Karibu Tuzo Online.
Potezi ubora wake. Hii leo Al Ahly na Zamalek wana struggle kweli kweli. Dabi yao ilikuwa namba 1 barani Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda inazidi kuporomoka thamani kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba Sports Club na hata mashabiki wa wapinzani wetu tuzingatie zaidi misingi yetu ya uungwana, misingi yetu ya utu na misingi yetu ya kistaarabu katika mchezo husika. Na hapa tunapozungumzia ustaarabu, sio tu ustaarabu wa kuzuia kupigana, lakini hata ustaarabu wa kujizuia kumkera mwenzio. Utani upo, kuzodoana kupo, lakini kusizidi mipaka. Uhuru wa mtu unaisha unapoanza uhuru wa mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashangilia, tunataniana kistaarabu ili isitokee mtu akasirika na kupelekea kuanza kuvaana maungoni na kusababisha vurugu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga vile vile tuzingatie misingi yetu ya Kitanzania ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba. Hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa. Lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tuna hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu hasa hasa ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania, mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika. Kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote kwa 100%. Ni mechi ambayo toa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora, kwa sababu tuliwafunga mechi iliyopita. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wana Simba ambao unanisikiliza hivi sasa, kaa ukijua ya kwamba unao wajibu wa kuisaidia Simba yako kupata matokeo tarehe 5. Tupambane kuhakikisha kwamba mchezo huu tunakuwa na mashabiki wengi, tunakwenda kuisapoti timu yetu na hatimaye tuweze kupata ushindi. Tukipata ushindi tarehe 5 mwezi wa 11, hiyo ni iyena iyena, ubingwa wa ligi kuu hapa, shughuli imeishia hapo, zinabaki mechi 23 za kukamilisha ratiba. Kuelekea katika mchezo huo tumeweka viingilio rafiki sana, na viingilio hivi tumewazingatia mashabiki wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa wapinzani wetu, kwa sababu wamekuwa na uoga sana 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 wa kuja uwanjani kwa siku za hivi karibuni. Sijui kwa nini, lakini nadhani ari yao ya kujiamini inashuka siku hadi siku. Kwenye mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza, wao walikuwa wachache dhidi yetu. Mechi ambayo tulimnyoa goli 2, walikuwa wachache mno. Simba Sports Club tulijaa mashabiki katika eneo letu, tulikuwa wengi katika eneo letu, hakukuwa na siti hata moja iko wazi. Lakini kwa upande wao kulikuwa kuna mashimo ya kutosha.
Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki hasa wa wapinzani wetu, sababu sisi ndio wenye hii mechi, sisi ndio wamiliki wa hii mechi. Kwa hiyo tunawaomba na wenyewe waje waione timu yao. Raha ya msiba waliaji wawe wengi. Last time walituangusha, walikuja wachache, lakini wale wachache waliwapelekea salamu wenzao na waliwahi kuondoka vile vile. Safari hii tukae mpaka filimbi ya mwisho. Mara mwisho waliondoka dakika ya 31 baada ya chuma ya Kibu Dennis wakaondoka. Safari hii tuwaombe wakae mpaka mwisho, tuondoke kwa pamoja, wanawahi kitu gani? Kwa hiyo viingilio tumeweka rafiki, ili na wenyewe wasipate kisingizio kwamba kiingilio kikubwa ndio maana hatujakwenda kuiona timu yetu. Sisi ndio wenye mechi, tunapanga viingilio na tumewekea viingilio ambavyo hata wao wataweza kumudu kuja. Mzunguko ni shilingi 5,000 unakwenda, na kwa shilingi 5,000 unakwenda kuiona timu yako inateseka siku hiyo. Orange ni shilingi 10,000. Tunaamini kila mtu anaweza kamudu shilingi 10,000. Yani kwa shilingi 10,000 umekaa zako viti vya machungwa, unamuona mnyama anatakata pale huku timu yako inateseka. Shilingi 20,000, hii ni VIPC. VIPC pale sehemu ambayo yani ile view ya uwanja Benjamin Mkapa unaiona kwa upana wake, yani unamuona mnyama anatakata katikati ya dimba, na VIPC ndio sehemu ambayo unauona uwanja mzima. VIP kwa shilingi 20,000. VIPB chini hapa, wazee wa kumwaga maji pamoja na kapu la magoli pale ni shilingi 30,000. Kwa shilingi 30,000 unakula maisha ya VIPB vizuri. Mchezaji akiwa anapita kwenye tunnel unamuona yule Moses Phiri anapita, unapunga mkono anakusalimia, na kama upo karibu zaidi hapa unagonga naye mkono, anakwenda kufanya balaa lake hapo. Na VIPA ni shilingi 40,000. VIPA juu hapa unaiona Benjamin Mkapa vizuri na unakuwa very comfortable. 40,000. Platinum ya vibopa matajiri kwa shilingi 150,000. Na hii platinum tunawauzia wote, lakini sharti aje anunulie makao makuu ya klabu ya Simba, au la apige simu aweke oda, apewe tiketi ya platinum. Na kwenye tiketi ya platinum kunakuwa kuna zawadi mbalimbali kutoka Simba Sports Club, na hii haibagui mtu. Shabiki wa Yanga njoo ununue platinum uje uone tofauti, uje uone tofauti ya treatment ambazo umeshawahi kupata sehemu nyingine na treatment ambayo unakuja kupata kwenye platinum ya Simba. Platinum wetu wa Simba huwa tunawatreat kwa level ya kuzidi VVIP, yani kama wako peponi fulani hivi wanakula nchi. Kwa hiyo kwa shilingi 150,000 unapata huduma zote za kiplatinum, unapata usafiri wa kwenda na kurudi Benjamin Mkapa na escort king'ora kinalia wi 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 mpaka Benjamin Mkapa. Na ukiwa Benjamin Mkapa unakula burudani vizuri, huku unapata na vyakula na nini, sio karanga mbichi, unapata vyakula safi na nini, makuku makuku kutoka Simba Sports Club. Yani unafurahia maisha, yani unakuwa umeshiba huku unamuona mnyama anafanya balaa kubwa pale, au umeshiba vizuri huku unaiona timu yako inateseka. Kwa hiyo Platinum masharti yake ni yale yale. Unapiga simu kunako makao makuu ya klabu ya Simba, ama unafika mwenyewe physically, unaandikisha jina lako, unaacha namba yako ya simu, utapewa utaratibu namna ya kupata kadi yako pamoja na zawadi mbalimbali kuelekea katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo dhidi.